Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi kubwa mnayofanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari pamoja na changamoto zinazojitokeza hapa na pale. Ndugu zangu wana Moshi, hali ya nchi yetu kwa sasa ni shwari, lakini bado tuna changamoto ya uhalifu wa hapa na pale. Moja ya uhalifu ambao unatusumbua ni huu ambao ni wa ugaidi. Hatukuwa na uhalifu huu nchini, lakini nyinyi ni mashahidi, ulianza kujitokeza Dar es Salaam, kaenda kule maeneo ya Rufiji, Kibiti, Kwilili na wapi. Kwa hiyo Watanzania wengi waliuawa na kile kikundi cha vijana wachache, na wale vijana, bahati mbaya, vijana wetu wengine walikwenda Somali, walikwenda nchi za nje kujifunza mambo ya ovyo ovyo. Nasema ya ovyo ovyo kwa sababu si tabia wa Tanzania kuuana namna ile, lakini baada ya kuwashughulikia, ukiwapata, ukiwahoji, wanakuambia tunataka kupandisha dola ya Kiislamu. Lakini mbaya zaidi, wanaouawa wengi ni Waislamu. Kwa hiyo tunaona swala la Uislamu halipo, ili ni swala la uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo tuliwashughulikia sana sana sana, na waliobakia wachache walikimbilia Msumbiji. Waliokimbia wachache walikwenda Msumbiji wakaungana wenzao. Kwa hiyo kumekuwa na vijana wetu wengi wanakimbia, wanatoka nchini kwao wanakwenda kule Msumbiji, na vijana wetu wa Kitanzania wako kule. Na nyinyi nafikiri mnaona kwenye clip nyingi wanaofanya mambo ya ovyo ovyo kule Msumbiji. Na kwa sababu wengine wametoka kwetu, ni lazima watataka kurudi nyumbani. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba wanatengenezwa humu humu chini kwenye mikoa yetu, wanaandaliwa, wanakimbia kwenda Msumbiji. Kwa swala hili ni maana ni vizuri mkaelewa tuna tatizo hilo. Na hawa vijana wanapata mafunzo haya ya kuandaliwa kutoka kwenye nursery school, kwenye madrasa, kwenye nini. Hizi nursery school na vyuo vingine hivi haviko mbinguni, viko kwenye mitaa. Hao watoto wanaoandaliwa wanatoka kwenye mitaa. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa wana kazi kubwa ya kufanya. Viongozi wa mitaa wana kazi kubwa ya kufanya. Watendaji wa mitaa wana kazi kubwa ya kufanya. Wenye viti wa serikali za mitaa wana kazi kubwa ya kufanya, kutambua maeneo haya. Na ndugu zangu niwaambie, siku zote dawa ya moto ni moto. Mtu yeyote akijiingiza kwenye mambo yale ya ovyo ovyo, majibu yake huwa ni ya ovyo ovyo kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu hii nchi babu zetu wametuachia nchi ikiwa salama, na lazima na sisi tuiache nchi ikiwa salama. Wale wachache ambao wanaweza kufikiri yanayofanyika huko Somali na nchi zingine yanaweza kufanyika Tanzania, hiyo nafasi hatutawapa hiyo nafasi. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, mna kazi ya kufanya. Lakini ndugu zangu, habari ya pili au matukio mengine yanayosumbua upande wa pili, madawa ya kulevya. Wote tunajua madhara ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ya viwandani, madawa ya kulevya, bangi, mirungi, tunajua madhara yake. Na haya yote yanafanyika kwenye mitaa. Yanafanyika kwenye mitaa. Hayafanyiki kwenye ofisi ya IGP, ofisi ya RPC, yanafanyika kwenye mitaa.
Na kule kwenye mitaa tuna wenye viti wa serikali za mitaa. Wale wenye viti wa serikali za mitaa wasiojitambua, wasiotambua wajibu wao, wanaona kama ile kazi ya madawa ya kulevya sio ya kwao, hawatimizi wajibu wao. Wakati kazi ya kwanza ya kwao wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wa mitaa, kazi ya kwanza ni swala la amani na utulivu kwenye mtaa wake. Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, nimekuja kuwakumbusha hili. Ni aibu sana mwenyekiti wa serikali za mtaa kuwa mwenyekiti wa maslahi. Narudia, kuwa mwenyekiti wa maslahi yako binafsi na sio mwenyekiti wa kusaidia mtaa uwe shwari. Ni vizuri mwenyekiti wa serikali za mitaa, ukiona uwezo wako ni mdogo, huwezi kudhibiti haya, ni vizuri ukaachia watu wengine. Kazi tuliyokupa ya kwanza ni kuhakikisha mtaa wako unakuwa salama, lakini mtaa wako ndio wa kwanza. Bangi, gongo, vibaka na wala uchukue hatua. Niwaombe sana viongozi wenzangu hilo. Kwenye mtaa ukishashughulikiwa vizuri, mambo mengine yanakwenda vizuri. Mimi niulize swali moja dogo. Wenye viti wa serikali za mitaa au watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, swali moja dogo. Wewe inapofika saa 4 za usiku kwenye mtaa wako, unaamua kujifungia ndani ya nyumba yako, na wananchi wako wote wanajifungia ndani ya majumba yao, ule mtaa unakuwa wazi, ule mtaa hauna taa. Unategemea nini? Maanake ule mtaa, mwenye mtaa wakati wa usiku nyinyi mmelala, watakuwa ni vibaka. Unashindwa nini mwenyekiti wa serikali za mtaa kuhakikisha kwamba wanamtaa wanalinda mtaa wao wakati wa usiku? Unashindwa nini? Kwa sababu Watanzania wenzangu muelewe, kwa uwiano polisi tuliopo, askari mmoja analinda watu zaidi ya 2000. Mimi hapa Simon Nacorro Sirro, kwa takwimu tulizonazo kwa Tanzania tuliopo, mimi natakiwa kulinda watu 2000. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kimataifa, askari mmoja analinda watu 400 mpaka 450. Sisi 2000. Kwa hiyo njia peke yake ya kufanya kupunguza hili ni lazima tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.